Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Zari the Boss Lady mwenyewe. Team Zari bana, leo wamechukua picha ya kitambo sana. Tunafahamu leo ni TBT, vitu vya zamani tunakumbushia. Wamechukua picha ya zamani ya kwake Zari the Boss Lady na wakaposti picha fulani ambayo Zari alikuwa amependeza, Zari alikuwa na shape, Zari alikuwa na rangi safi, vitu kama vile. Yaani alikuwa ni kifupi, alikuwa amekamilika, alikuwa ni mtoto mtoto kweli, unajua zile. Wakasema kwamba wale wote ambao mnaosema kwamba Zari alitengeneza shape, ametengeneza shape sasa hivi, hebu mwangalieni hapa, Zari alikuwa bado mbichi, na kipindi hicho mambo ya surgery yalikuwa hayapo kwa Afrika, wanadai wao hivyo, lakini huenda wewe ndio kwa hujui kama yalikuwa hayapo, yalikuwepo au hayapo, kwa sababu unakuta watu wameanza harakati hizo, wanaweza kwambia hata mimi nianza kufanya surgery nimefanyia nchi fulani ya Afrika mwaka fulani, unajua zile, labda tuseme tu kwamba wewe mwenyewe ulikuwa yafuatilii, lakini huenda ilikuwepo. Lakini wanasema kwamba kwa maana yake wanamwambia Mange Kimambi ambaye anamkosoa sana Zari na kusema kwamba kafanya surgery kwa sababu sasa hivi Zari anaonekana kuwa ana kiuno fulani nyigu, ana kiuno fulani chembamba. Kwa hiyo anadai kwamba Zari kafanya surgery, kafanya surgery vitu kama vile. Lakini timu Zari wenyewe huwa wanakataa, wanasema kwamba Zari ni organic, yani ni OG kabisa na sio cha kuchonga kama alivyochonga kina Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, vitu kama vile. Sasa timu Zari wenyewe wameweza kupost hiyo picha, Zari akiwa zake, alikuwa kama beach, alikuwa anaogelea swimming vitu kama vile, unajua, ila amesimama kwa pembeni anapiga picha, alikuwa ameenda kubarizi, kutembea, kula upepo. Akaja kusema kwamba huyu timu Zari, Zari Nation akasema kwamba mnaomsema Zari the Boss Lady kafanya surgery, come and see this, njoni muone hii picha, njoni muone hii picha, hii ni TBT Fort, mtapata jibu. Then them days no filter, kipindi hicho kulikuwa kuna hata filter, no edit, hata hizo surgery walikuwa wanafanya kina Kim Kardashian, na sidhani kama Afrika walishaandaa, walikuwa wameshaanza hizo heka heka za surgery. Mtoto kanyoka figa namba 8, Sambi katukana hapa jamani. Sema kwamba lakini umebarikiwa sana Zari the Boss Lady, ni mzuri toka zamani, shape lipo, umbo namba 8, kiuno ndo hicho, huko vizuri sana. Lakini kwa nikiangalia sasa hivi Zari alivyo na hapa, unaona utofauti sana. Hapa kwanza alikuwa kama vile mwembamba fulani hivi, lakini siku hizi sasa hivi shape limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo Team Zari ambaye anamtetea Zari, ambaye anasema kwamba Zari huenda hajafanya hivyo kwa kuchukua hii picha ya zamani na sasa hivi vitu vile tofauti. Ukiangalia picha sasa hivi of course labda useme kwamba kashakuwa, amekuwa mkubwa zaidi, amekuwa mama, kwa kuna baadhi ya vitu kama ni mazoezi anafanya, kama ni vitu fulani hivi amepungua, amekuwa na shape kubwa. Lakini ukisema kwamba ulinganishe shape unaona ya sasa hivi ni ndogo jamani. Hii ni ndogo, huwezi kulinganisha na ile ya zamani. Lakini anasema kwamba yeye anasema kwamba mnamsema Zari the Boss Lady kafanya surgery, njoni muone hii TBT Fort, mtapata jibu. Kwa kipindi hicho kulikuwa kuna hata filter, kulikuwa kuna edit, kulikuwa hakuna hata hizo mambo ya surgery zilikuwa huko kina Kim Kardashian, na sidhani kama Afrika kulikuwa kuna watu washaanza kufanya surgery. Kwa hiyo Zari ni mzuri toka zamani. Huyu akasema kwamba maisha ya Zari yamewachanganya watu wengi sana, ndio maana kutwa kucha wanamuongelea Boss Lady, kawazidi kila kitu, ndio maana kila kukicha wanamuongelea Zari the Boss Lady, lakini kifupi ni kwamba hawataweza. Lakini ukiwa star lazima ukubali. Unajua mimi sishangagi sana kuwa au nianze kumhurumia mtu fulani anaongelewa, lakini ikiwa tu machabe unaongelewa kwa mabaya ndo mbaya zaidi. Lakini kama unaongelewa tu hivi nini nini nini, hakuna effect yoyote, kwa sababu wewe ni star na wewe kujulikana kwako ndio husababisha watu wakuongelee. Wewe sometimes wasipokuongelea unaweza kupotea. Kwa hiyo sometimes waruhusu watu wakuongelee, lakini wasivuke mipaka. Endapo watavuka mipaka sasa wakaanza kugusa sehemu ambazo sio nzuri, una haki ya kureact. Ndio maana Zari the Boss Lady kipindi kile aliweza kuingia live na akamwambia kwamba jamani, mnaotukana watoto wangu, sitaki hiyo tabia. Kama mnatukana nitukaneni mimi, lakini msiguse watoto wangu, hawana kosa. Hapo na kwa kweli upo sahihi kwamba kama mnaniongelea mimi basi niongelee tu mimi na sio kuwagusa mpaka kina Tiffah, kina Pinto, kina Rafaeli, kina Lil Q, kina Nilan. Yani hapo kwa kweli tutaonana wabaya. Niongeeni mimi na sio watoto wangu. Huyo anasema kwamba kibaya cha wabongo hawajui kutofautisha mtu akiwa mwembamba.
shepu haionekani. Akinenepa shepu lazima uione vizuri. Ana shepu mama huyu jamani. Zari the Boss Lady, uko vizuri sana. Kwamba ubaya wa bongo hawajui kutofautisha. Mtu akiwa mwembamba shepu haionekani, lakini akishanenepa shepu inaonekana. Lakini kuna watu ambao unakuta ni kembamba afu kiuno nyigu kamekata, nyama zipo za kutosha, wapo pia. Lakini kuna mtu kunenepa ukawa na shape tofauti na ile, unajua kuna shape ile ya kunenepa na shape ya surgery. Kwa mfano ukishapungua, umenenepa mwili mzima afu tukashangaa mtu tumboni pamekatika ni kabisa, hapo unasema kwamba kuna kitu ambacho umekifanya, kwa sababu mtu akinenepa tu kawaida lazima awe mnene pote mwili mzima. Wasema aliponenepa walisema waja hawaishi maneno, Zari anaumiza kila siku. Aliponenepa Zari wakamsema kwamba kanenepa, karibikia, sasa hivi kapungua, amekuwa mzuri, lakini bado watu wanaongea tu jamani, huyu mwanamke atawatoa roho watu huko Tanzania. Jamani, sio Tanzania wote, hata mimi sidhani kama naweza kuwa nahusika kwenye kesi. Wanasema kwamba surgery or no surgery, she looks at cute, having in mind she's a mom of five children. Let her live her best life. Jamani, wamwache. Amefanya surgery, hajafanya surgery, lakini anaonekana mzuri sana. Lakini kumbukeni, ana watoto watano, ni mama watoto watano, lakini still anaonekana vizuri. Mwacheni aishi maisha yake mazuri, maisha yake yenye burudani, msimsumbue, msimgasigasi mdada huyu. Nasema tatizo, tuna wivu sana wa Tanzania, ndio maana huwa tutaki kukubali kwamba Zari kawazidi. Kila siku wanamuongelea yeye wakati kashawazidi kila hatua. Wasema Zari anafanya mazoezi na anajua kuweka mwili wake ukae vizuri, na pia ulaji wake ni mzuri sana. Sema tu wenye wivu hawajui anatumia njia gani ku maintain na kuwa kazuri kiasi hiko. That's why wana wivu na Zari the Boss Lady. Asema kwamba surgery no surgery, Zari yeye anajua anafanya mazoezi, afanye mazoezi gani, ale chakula gani ili kuweza kubalance mwili wake. Sasa watu wakimwona Zari anapungua wanakuwa na wivu sana, wanamchukia, wanachukia vitu ambavyo vingine si vizuri. Unajua zile. Na wasema kwamba mimi nampenda sana Zari, hata waseme nini, kafanya si surgery gani, mimi bado namheshimu na kumpenda. Wewe ndo malkia wangu wa siku zote Zari the Boss Lady. I really love you. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Team Zari. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako stop tena, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja hiyo, unakuwa umeturn on notification na kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.